Afande.
Ni aje?
Safi bwana.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Wanakufahamu kwa jina gani hapa?
Mimi naitwa Selemani.
Sulemani. We Selemani.
Suleiman, sio Selemani wewe. Suleiman.
Suleiman.
Maana yake ndaki ndaki.
Leo ngapi kweli?
3-0.
Tatu mtungi.
Bila. Yaani hapa alikuwa amenunua leo. Wale akanyaga. Tumewapelekea moto. Yaani ni balaa.
Lakini watu wanasema hizo tatu hazimkustahili, kama zilikuwa tano hivi.
Kwa ule mpira ule, ile ni Man City ya Bongo. Ile Yanga. Dada ni Man City ya Bongo ile. Yaani nakupiga mwingi. Pacome Zouzoua alikuwa amevurugwa pale. Ai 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 ai. Aisee, yule ni Messi.
Ubora wa Yanga ulikuwa wapi?
Pale kwa washambuliaji wale.
Ndio ubora wa Yanga ulikuwa.
Ilikuwepo kwa washambuliaji pale. Ilikuwa ni balaa Pacome Max Nzengeli pale.
Lakini umesema kwa washambuliaji, lakini wamekosa idadi kubwa ya magoli, magoli mengi wamekosa, Max amekosa magoli.
Si wana Simba walicheza juzi kamati ile ya jana ya Simba, kamati zao zile ndio tuzingua zingua pale.
Kwa kamati bado zilikuwa zinafanya kazi.
Zinafanya kazi kamati zao, lakini tumewapelekea moto wale jamaa.
Mechi mbili zilizobaki za kimataifa mtafuzu?
Zile lazima tufuzu dada yangu. Uje hapa, sio mpeka mbali sana, uje hapa. Tunashinda mechi zote. Tunachukua kombe.
Kama wewe mwana Yanga kweli, mtu imbie basi kaimbo kwa yote ka Yanga.
Yanga. Nimesahau.
Wewe mwana Yanga kweli?
Mimi mwana Yanga nimesahau.
Basi nashukuru sana.
Haya.
Haya sana. Naam, ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Medeama katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo mpira kitaani nimezunguka mpaka hapa Buzuruga katika banda moja umiza maarufu kabisa linaitwa Shamba la Bibi. Na nimezungumza na mashabiki mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo. Yanga ameshinda magoli 3-0 katika mchezo huo. Magoli yakifungwa na Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya pamoja na Kennedy Musonda. Katika matokeo hayo Yanga anasalia katika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikiwa kwa El Ahly, nafasi ya pili Yanga, nafasi ya tatu akiwa ni Medeama, nafasi ya nne na ya mwisho akiwa ni CR Belouizdad. Unaona ni namna gani Yanga ameanza kujipatapata katika kuhakikisha kwamba anafuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Mimi ni Sports Lady Editor Sanane, nyuma ya kamera ni Dice TZA. Endelea kusalia na News Update Media. Bana, mambo vipi?
Ase mambo safi.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru sana. Sio kwamba kwa ushindi huo tu, bado tu.
Bado kazi inaendelea.
Yaani bado kazi inaendelea kabisa yani.
Wanakufahamu kwa jina gani hapa?
Mimi naitwa Adolf Tadei.
Adolf Tadei. Yanga leo wamewini wapi kwenye mchezo wa leo kuhakikisha mpaka wamepata magoli 3 haya?
Sio kwamba ni kuwini tu kwa leo. Yanga kwa sasa hivi sio Yanga ile ambayo tulikuwa tunaizungumzia zamani. Yanga sasa hivi imebadilika katika sehemu nyingi sana. Yaani kuanzia viungo, mabeki wote wanajitambua. Hata kipindi kile cha zamani cha Mayele na nani, lakini sasa hivi ni Yanga ni ya moto. Hata wale watani tukutana nao leo wanakula tano.
Acha masiara.
Kabisa nakwambia. Niyo nakwambia kweli, hata watani tukutana nao kesho wanakula tano.
Hata wafanye usajili gani?
Yaani hata kama wafurukute wajibebe wafanyeje, tukikutana nao kesho wanakula tano. Yeah.
Tuzungumzie mechi ambazo zimesalia. Unaiona Yanga ikishinda katika mechi zinazofuata?
Mechi kama zipi za klabu bingwa, za ligi.
Za klabu bingwa, achana na hizi za ligi.
Yaani kwa kifupi nataka nikwambie kitu kimoja, zilizobaki zote mimi navuka. Nacheza robo finali.
Kwa alama 3.
Kabisa. Yaani hata mechi ya kesho kutwa ninayocheza nitashinda vile vile, na mechi ijayo ya Al Ahly bado nitashinda vile vile.
Mchezaji wako bora kwenye mchezo wa leo alikuwa ni nani?
Asa nampenda sana Pacome.
Pacome Zouzoua.
Kabisa.
Kwa nini?
Nampenda kwa sababu namba anayocheza hata mimi nimewahi kucheza huo mpira.
Acha masiara.
Kabisa.
Kweli.
Wengi wananitambua, hata hapo ukiuliza wengi wananijua.
Mubonda kweli kweli.
Yeah.
Basi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Bana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Nafahamika kwa jina la Yangi Pesa.
Hem, zungumzia mchezo wa leo kwanza kiufupi.
Mchezo wa leo yani kiufupi, kwanza tu kuna makosa tulifanya kipindi cha kwanza, lakini tunamshukuru mwalimu baada ya kwenda kipindi cha pili kuna yani kama ni hosia amewapa, tuliporudi tukasahisha yale makosa yetu na kupata zile goli tatu.
Mwalimu ameona nini hasa kwenye Yanga ambao mwanzo ilikuwa haipati matokeo mazuri, sasa hivi Yanga ni ya moto?
Alichokiona pale ni kuambia watu wafanye kile walichoingia pale kukitafuta uwanjani, kwa sababu kama ukija kuangalia kama ile penalti aliyosababisha Mwamnyeto, ile penalti imefanya kwa uzembe wake, akijua amecheza mpira kumbe kacheza na mwili wa mtu, ndio ikatokea penalti, lakini Mungu kasaidia, Diarra kaicheza ikatoka, ikawa ikaenda ukawa mpira wa kurusha, mambo yakaendelea, tukapata goli la pili, tukapata na goli la tatu kipindi cha pili hicho hicho. Kwa hiyo kipindi cha pili tumekuja na mabadiliko ya kwamba tunaenda kutafuta pointi 3, tushinde tu na pointi 5. Ili mechi itakayokuja tuwe tumeshapunguza mlima na tumefuta goli zote tulizokuwa tunadaiwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko huru.
Mko huru. Hamna kinachodai. Mashabiki wa Yanga wenzako unawaambia nini sasa hivi?
Yaani mashabiki wa Yanga naambia wazidi yani kinachokutusumbua kwanza sisi ni striker, hatuna striker pale mbele. Lakini penye nia pana njia na penye haki. Mwenye haki kwanza ataishi kwa imani, imeandikwa. Yameongelewa mengi hatimaye yametimia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kutubless kitu tulichokipata.
Ni tatu tulizopigwa kule Misri tumezilipa leo hapa.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wenyewe ndio maana ile jezi iliyowaponza wale walikuwa imeandikwa nguvu moja. Kwa hiyo ile jezi ndio imewaponza.
Kumbe kilichowaponza ni jezi.
Imeandikwa nguvu moja.
Wabadilishe.
Wabadilishe.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Bana, mambo vipi?
Poa kabisa, ni aje?
Wanakujua kwa jina gani?
Naitwa hapa wananijua kama Mkemia.
Kemia. Kwa nini Mkemia?
Yes. Mimi ni Mkemia kwa sababu nimesoma chemistry.
Au sio?
Yes.
Tuizungumzie mechi ya leo. Magoli 3 kwa mtungi.
Kwa kweli Yanga leo tumefanya kitu kizito sana. Kama ni kitu kizito leo kimedondoka. Maana timu tulikuwa tumejipanga, lengo la mechi ya leo ilikuwa ni ushindi tu. Hamna Mtanzania ambaye asiyejua kwamba leo ilikuwa ni lengo la ushindi tu. Tumeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tumeona Pacome Zouzoua amefanya maajabu sana. Kimsingi Yanga ni taifa ambalo tunalitegemea na hamna mtu wa kupinga. Hata mashabiki wa Simba wamejiuliza leo tumefanya nini.
Ilikuwaje kuwaje?
Kwa kweli hata wewe mwandishi wa habari pengine umesimuliwa. Kwa kweli ambao umeangalia mpira, tumepiga mpira ambao unaeleweka, mpira mashine, mpira ambao ni wa maajabu. Hakika Yanga tunajivunia kama Watanzania.
Nafasi ya pili sasa hivi robo finali tunaiona kweli kwa mechi ambazo zimesalia.
Robo finali tuna lengo letu kama Yanga awamu hii ni kuingia finali, sio robo finali tu. Hayo ndo matarajio ya sisi wana Yanga. Yes.
Unaambia nini wana Yanga wenzako sasa?
Wanayanga wenzangu nawaambia kwamba tuzidi kuwapa hamasa wachezaji wa Yanga. Kimsingi tukiwapa hamasa watakuwa na nguvu. Hamna mtu ambaye anapenda kupewa hamasa, hapendi kupewa hamasa. Kimsingi tukiwapa hamasa tunaahidi tutafika kwenye nchi ya ahadi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa, vipi?
Wanakujua kwa jina gani?
Aisee, naitwa Pacome Zouzoua.
Pacome mwenyewe. Mbona bleach hamna?
Zouzoua. Bleach nitabadili tu, nimebadili kwa ni kawaida tu. Kesho naweza nikaweka nyingine.
Unazungumziaje mechi ya leo kwa upande wako?
Umeliona lile goli la Pacome?
Nimeliona.
Mimi Zouzoua mwenyewe sasa.
Au sio?
Yeah. Kwanza naona kabisa ni tumewaonea huruma sana watu. Zilikuwa ni 5 zile. Wazikumbuka za tarehe 5 zile. Tarehe 5 mwezi wa ngapi? 11. Ndio zilikuwa zinajirudia leo hapa hapa. Sema basi tu inshallah tunabariki hivyo, yani 3-0 tuko nafasi ya pili, tunashukuru.
Katika mechi zilizopita Yanga hakufanya vizuri sana. Leo mwalimu aliona nini mpaka kuhakikisha anapata mechi ambazo zimepita hizi za michuano, mingine mmetoa sare, zingine mmedraw mechi mbili, mmepigwa mechi moja.
Hatujafanya vizuri kwenye mechi ipi? Yaani hatujafanya vizuri mechi moja ya Belouizdad, lakini hizi zingine Ahli tumedraw nani yule nani huyu?
Lakini malengo yalikuwa ni alama 3.
Alama 3 ndio. Sasa wewe kama unafunga goli linakataliwa, unataka nini? Goli unafunga linakataliwa. Huna budi kuna nini, unakubali tu maamuzi ya refa, lakini sisi tulishinda kule Ghana.
Mmebakiza michezo miwili ya kimataifa. Mwalimu aingie na mbinu gani kuhakikisha anapata alama 3?
Tushinde, kila mtu ashinde mechi zake tu. Ndio kilichopo.
Hatua robo finali.
Iko pale mlangoni. Tuko nafasi ya pili, usisahau. Angalia msimamo, waoneshe watu msimamo, tuko nafasi ya pili kwa usisahau hilo. Sawa? Imeisha hiyo.
Bana, mambo ni aje?
Aisee, salama kabisa.
Kama kawa.
Sama dawa yani.
Wanakufahamu kwa jina gani hapa kitaani?
Bana, kwa majina naitwa C. Hapa wengi wananiita kwa namna hiyo, ndio jina langu.
Ndio nini sasa hicho?
Yani this is name, big name.
Nini?
Yeah, C. Alafu kwa kiuno kidogo. Ndio jina langu hilo.
Kwa kama hawezi hayo mambo mtu anafanyaje?
Ah bana, naitwa Swahibu.
Swahib. Shabiki wa
Young Africa.
Young Africans ameshinda magoli 3. Tuzungumzie mchezo kiufundi. Mwalimu Miguel Gamondi alifaulu wapi kwenye mchezo wa leo?
Bana, nadhani kila kitu umekiona kimeenda sawa. Mimi sidhani kama kuna sehemu kapelea. Mimi ninachosema ni kwamba kuna baadhi ya watu walituombea njaa na kila kitu kimeonekana. Na ndugu zangu pia huko popote jijini Dar es Salaam mpaka Mwanza, napenda kusema kwamba sina la kuongea. Taarifa zetu tunaishi kulingana na mazingira. Sasa bana, sina la kuongea sana. Kwanza napenda kumshukuru Msonda. Popote alipo, oh Jesus Christ, bana afike mbali. Yeah. Okay.
Unamshukuru peke yake.
Sa pia na baadhi ya watu, Aziz Ki ni mtu ambaye nimesoma naye, ila kila kitu kitaenda sawa. Sitaki kuongea naye sana. Sitaki kuzungumza sana. Isee, na furaha ambayo kiubinadamu sijui nisemeje. Sijui nisemeje, sina la kuongea tofauti na kusema kwamba inshallah. Naam, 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 naam.
Mechi zilizobaki ngumu ila hali.
Ah, ni kweli, yani kama wewe kuitaja umeweza, basi na sisi kuifunga tunaweza. Hey, hamna shida kabisa. Yani kama wewe kuitaja umeweza, hata sisi kuifunga inawezekana. Hey, yani inawezekana.
CR Belouizdad.
Naam, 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 naam.
Wenyewe je?
Sasa hawa jamaa taarifa zao tunazo. Mambo ya Kigoma sana. Wanakaa humu. Tena wanakaa wanatulia kabisa na hamna mtu wa kuleta shida.
Tabulele.
Tabule sasa hawa jamaa hawa, hebu ngoja tuone kwanza kinachoendelea. Maana bado mchezo unaendelea.
Au wewe unasemaje ndugu zangu mtazamaji?
Katika mechi mbili ambazo zimesalia, Yanga atafuzu?
Siwezi kusema of course, maana ni kitu ambacho kiko reality na kinaonekana. Dada yangu, mashabiki zangu wenzangu, napenda kuambia kwamba tunachokifanya sisi, hata mchezo wetu sisi tunaichora ramani ya Tanzania. Unanielewa vizuri? Itapigwa hapa, itatokezea Dodoma, Morogoro, tunarudi hapa katikati, tunarudi Mwanza mjini kwa Mkapa, tunamaliza kila kitu. Hatuwezi kupelea sisi bro. Eti bro, basi. Yaani hatuwezi kupelea. Ndugu zangu, napenda kusema kwamba hawa wanaofuata hawa wawili kuwataja ni changamoto, maana education haieleweki. Hali na bana sala bihali. Yaani hawa watu sasa taarifa wanazo na kazi ndo na wameuona mpira.
Wakijichanganya.
Yaani wanabeti. Kwanza mimi naomba ambao watabeti mechi zijazo hizo wampe kabisa mazima Yanga. Na kuhakikishia. Yaani sijajua tu au labda na biashara ya leo hivyo changanya kwa upande wetu. Nahisi.
Basi nikushukuru sana.
Basi tuseme inshallah. Aisee tuko pamoja sana. Kama
kipindi cha mpira kitaani hakina la ziada mpaka hapo. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Sports Lady Editor saa 8. Nyuma ya kamera ni Dice TZA. Endelea kusalia na News Update Media, endelea kusubscribe, kulike, usisahau kushare.